Ya mawindoni dhidi ya uwanja, ndivyo unavyoonekana kwa mandhari ya mbali hivyo nyakati za usiku. Yes, taa unaona zinamulika namna hiyo, ukisha kwamba uwezekano wa kuchezwa mechi upo kwa sababu taa za tosha na uwanja unaruhusu mchezo kuchezwa katika nyakati kama hizi. Ni NMB Mapinduzi Cup 2026. Hapa hii ni makala ama hii ni namna moja ama nyingine, ni msimu wa 20 wa michuano hii ya Mapinduzi Cup tangu mwaka 2007. Kuingia uwanjani, mpira maalum wa michuano hii Kombe la Mapinduzi kutoka kwa wadhamini Just Fit, wakiungana na Azam TV, wakiungana na NMB, wakiungana na PBZ na wadhamini wengine wengi, kuhakikisha tu kwamba michuano ya mwaka huu 2026 msimu leo yuko langoni kwenye kikosi cha Simba. Lakini Neo Maema juu kule, Bajaber ameanza, Chasambi pia amerejea, Daudi Semfuko pia tangu timu ya Simba nasema yeye ataanzia upande ule ule tu wa kaskazini kwenda kusini. Amekubaliana na captain kwa upande wa Mwembe Makumbi Samiri Said. Picha pamoja na waamuzi, ishara ya mikono ni kwamba akiwaambiwa atulie. Kocha Steve Barker, huu ni mchezo wake wa kwanza wa kimashindano tangu amewasili kutoka Afrika ya Kusini. Semfuko, Bajaber, moja ka countdown ikimalizika namna hiyo, na wanaoanzisha kabumbu ni vijana wa Mwembe Makumbi City kabla kufika huko mbeleni. Nakumbuka mshindi wa kundi hili, kundi B, atacheza na mshindi wa kwanza wa kundi A, wakati mshindi wa pili kundi A atacheza na mshindi wa kwanza kundi C. Mimi Pasco Kabombe, karibu sana. Endelee kufurahia na kuenjoy soka. Endelee kufurahia mapinduzi. Tukiwa tunamalizia malizia hatua zile za makundi. Kwenda kurusha Musa Jumanne. Musa Jumanne. Auka uzuri Simba. Nabi cheza chini huku. Kameta Derok cheza na Hussein Abel. Karaboue Chamou. Neo. Cheza zaidi kwenye eneo lao Simba. Nabi Kamara. Chamou Karaboue. Shamu. Nabi anaiongezea mwendo ndani kule. Naye amepitisha kwenye njia nafasi ile, lakini Mligo. Mligo acheza tena ndani huku. Kamara. Shamu. Tani nzuri ile Semfuko anaweka kwenye njia kule. Anaweka nzuri. Pande amerudishiwa tena. Cheza na Shamu. Anthony Mligo. Simba akianza kuonana sasa kwa pasi zao ambazo zimeeleweka na mashabiki wengi kwamba hiyo ndo staili yao ya kucheza. Pembeni huku kisha chini zaidi Kameta. Kamara cheza chini zaidi kwa Rushain. Lada Kijuma cha Sambi. Weka kwenye njia ndani kule. Mwangosi. Imewekwa kwenye njia mtu maridadi ndani ya boksi. Muzika meza filimbi. Wanaendelea na boli. Alifaki. Ondosha boli lile. Simba ameupata tena. Deroka anaongezea mwendo ndani huku. Ameachiwa Shamu. Mpira unakwenda nje. Ni kona. Baraka Mwangosi, msajili mpya. Msimu huu alianza na Mbeya City. Dirisha dogo. Huyu hapa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Suleiman Omar goalkeeper akiwapanga wenzake wapi wasimame ili kuhakikisha hawapati madhara yote kutoka kwa Simba. Neo Maema ndio yuko nyuma ya boli kwa ajili ya kupiga kona. Shamu naye amepanda mbele, kumbuka naye kimo anacho. Mzee mpira ndani kule, cheza na pangua goalkeeper. Upaka rangi ule uendelee na safari yake.
Kamara cheza ndani huku Shamu anawekwa chini, mwamuzi anasema kabumbu limeguswa. Bahati ikiwa kwake. Abel Shamu Daudi Kamara sana Daudi Semfuko Bejabera kwenye njia ile, watu maridadi ile. Tafanya nini? Tukapewa paja, mpira umekwenda nje, goal kick. Penetration pass ile imefika. Unapoteza mpira ule wa Alifaki. Pata tena Simba, imeingizwa watu maridadi ndani ile, nafasi kwa Simba. Bado nafasi nyingine tena, Kamara weka kwenye njia huku ndani. David Kameta Duchu anaingiza kule ndani, wanakataa Mwembe Makumbi. Heroka amepanda mbele na yeye. Simba wanachezea nusu uwanja vijana wa Mwembe Makumbi. Rushine anarudishwa tena. 10 dakika zipo bado ni 0-0. Nabi Kamara. Semfuko Daudi anaamua kubadilisha upande sasa. Pengine labda wapitie kushoto. Mligo Chasambi. Poteza mali ile Ladak. Apoteza mali ile Samir. Imewekwa kwenye njia ndani huku, nafasi ile kwa Simba. Imewekwa kwenye njia kwa Ladak. Chasambi sasa. Chasambi ingiza chini chini ndani huku. Piga shuti ile Neo Maema lakini anababatiza. Merudi tena kwa Chasambi. Bado miliko kwa Simba. Semfuko apanda nayo Mligo. Anton Bajaber anaweka kwenye njia tena kule kwa Anton Mligo. Ameweka kwenye njia kumtafuta Bajaber. Na kwenda nje. Maema anataka kupiga huku bado anaendelea kufundisha. Tumbukiza kubwa ndani kule na gonga kichwa kile. Wanatangulia Simba Sports Club. Mwamuzi anasemaje? Offside. Shamu, yes, ni sahihi. Alikuwa ameotea. Semfuko. Offside zilikuwa ni 2 kwa Simba, 3 kwa Mwembe Makumbi City. Pembeni huku Duchu. Lisha kwa Derek. Shamu Karabwe. Anthony Mligo. Bado mali imerudi kwao. Daudi Semfuko. Cheza na Nabi Kamara. Kamara. Bajaber cheza 1-2 ile. Kimbia na uacha mpira nyuma ule eneo Maema. Chasambi. Kirudisha chini zaidi. Kamara cheza na Semfuko. Maema neo pembeni kule. Mtafuta Mligo pengine ajaze Majalo yeye. Bado hajaamua acheze na nani. Rudisha chini. Semfuko anaingiza ndani huku. Nafasi ile. Bado. Tafuta nafasi ya kupiga ile. Imewekwa kwenye njia Bajaber. Mohamed Bajaber. Mabeki wa timu ya Mwembe Makumbi wakidhani pengine atakuwa ameotea. Wakajikuta mwenzao anafunga, wao ananyosha mikono juu. Wakidhani refa atawapa offside, kumbe wanajikuta wanashangilia pamoja na mashabiki wa Simba kwa kuweka mikono juu. Ikiwachukua dakika 21 Simba Sports Club mnyama kufunga goli lake la kwanza kwenye mapinduzi ya mwaka huu. Kulikuwa na papatu papatu za hapa na pale, akatoka kwenye eneo la offside, wenzake waliona kwamba ule ameshaua ile offside trap. Alitoka karudi kwanza kabla mpira hujatoka, na hapo ndipo ambapo mabeki wa Mwembe City walijidanganya. Mwembe Makumbi wanabaki wanashangaa nini kimetokea. Mchezo wa mwisho dhidi ya JKT Tanzania alifunga, mchezo wake mwingine ndio huu, anafunga tena. Inaonekana utaratibu wa kufunga kwake ni jambo la kawaida kabisa. Mohamed Bajaber, tabasamu zimeanza kuonekana. Nabi Kamara, Shamu Simba mdogo mdogo akitengeneza tena shambulizi lingine. Derek Maema weka kwenye njia ndani kumtafuta Duchu ambaye amepanda juu sana. Duchu anaitumbukiza kubwa ndani kule na wai goalkeeper anakamata Suleiman Omar. Kutoka kwa mashabiki wa Simba. David Kameta, Maema, Kamara yule katikati pale. Taka kuondoka nao Chasambi. Maema sasa, lakini mpira unatolewa nje. Kwenda kurusha tena Simba. Duchu, Derek bado akicheza pale pale. Wameona si sababu, acha badilisha upande. Mligo anaweka kwenye njia kule kwa Bajaber. Mohamed Bajaber arudisha chini zaidi. Semfuko ameanza kuonesha vitu vyake Nabi Kamara. Ngome ikirudi chini zaidi kwa Rushine Derek. Watengeneza shambulizi lingine tena Simba, lakini wameamua kuwavuta zaidi Muembe Makumbi waje, wakianza na Hussein Abel. Shamu Mligo imenyanyuliwa ndani kule pembeni sasa kule Baraka Mwangosi ingiza ndani huku Bajaber cheza na kamata uzuri goalkeeper. Wakati huu haikumsumbua chochote Suleiman Omar. Baraka Mwangosi tikisa tikisa ile hapo akaitoa chini, lakini wakati huu kipa akawa kwenye eneo sahihi na kuondoa katataki, na hili la pili kwenda nje, bado target haijawa sawa sawa kwao. Na tukio lenyewe ndio hili ambapo wengi walidhani pengine alikuwa ameotea. Alichokifanya mwanzo kishule shule, anasema aliwavuta ngasa ile, ikinyanyuliwa kubwa ndani kule, cheza goalkeeper na mgonga ule, piga picha na cheza goalkeeper anapangua. Beki alikaa kwenye nafasi nzuri ile, Said Hamza beki wa kulia Muembe Makumbi alikuwa kwenye eneo sahihi yule. Nafasi nzuri anatengeneza Simba hapa. Ambwa nenda nenda nikuachie hiyo. Mligo rudishiwa tena Mligo. Kibalisha upande huku kumtafuta David Kameta. Imekuwa kubwa sana, inatolewa nje na beki wa kushoto Musa Jumanne. Beki wa kushoto Baraka Mwangosi pamoja na kuwa na umri mdogo lakini umbo kubwa kweli kweli. Na ndivyo ambapo striker inabidi uwe. Nguvu zimo, kimo kipo sawa sawa. Na kweli kweli pembeni kule. Hiyo ndio vitu ambavyo watu tunapenda kuviona kwenye soka. Kontrol 180,000 kwa kijana Anthony Mligo. Mpira unatulizwa na wenyewe unatulia. Save ya kwanza hii aliotoa mpira kabisa ule ambao ulikuwa unakwenda kwenye nyavu. Mwingine akaamua kupiga kabisa na tiktaka ile. Na hii ni ile ya kwanza akiweka block kabisa mpira usiingie kwenye nyavu. Akilazimisha kuja kusaidia mabeki wa kati. Kwa goli ambalo ndo hilo wanakwenda nalo mapumziko. Lakini save za maana si za golikipa bali za kiungo mkabaji Mligo. Semfuko. Boli likirudi chini, mini Pasco Kabombe. Mweko mpira mrefu ndani kule. Kazuri. Saidi Hamza. Wanapoteza mpira ule kwenye eneo la hatari ile, Mwangosi anauacha. Wanapoteza Semfuko. Mligo. Kisha tena Semfuko katikati ya dimba. Kalikamata yeye pale na Kamara. Nabi Kamara kamkumbuka Kameta kwamba yupo na yeye acheze cheze kidogo. Anabadilisha upande Simba, ngoma ikija kwa Anthony Mligo. Mligo kama anapiga ndo anakwenda anaunyanyua mpira mkubwa ndani kule. Kasuri ondosha mwe bado huko kwenye eneo lao la 18. Papatu papatu ile. Hakuna mwenye nayo, kila mmoja na wai. Piga shuti chini ile la cheza na kwenda sentimita chache.
Daudi Semfuko ule. Ameiombea juu sana ile, weka kwenye njia kule kumtafuta Mohamed Bajaber. Bajaber mwakurudisha chini huku. Naby Keita anaitoka kwenye njia ile, imekataliwa. Ni Mligo. Nabi Kamara. Mligo. Bajaber ameweka tena kwa Mligo. Mligo ingiza chini chini ndani kule, nafasi nyingine kwa Simba. La haula, mpira unakwenda nje ule. Goal kick. Neo Maema taka kutumia bunduki kubwa kweli kweli kulia sungura. Migobole ile ya kulia tembo. Mpira ukipaa juu ya lango na kuwa goal kick. Ilikuwa pasi moja matata sana ile kutoka kwa Mligo. Pasi ile na Shamu. Simba sasa inaweka kwenye njia kumtafuta Baraka Mwangosi. Striker amekunja ya kwanza ile. Piga shuti lile, cheza golikipa anapangua mpira ule na uongezea mwendo unakwenda nje. Baraka Mwangosi anaonyesha kwa nini Simba aliona huyu anatufaa huku Msimbazi. Hataki kuendelea kukaa Mbeya, anatakiwa akae Dar. Alikuwa kama anataka kwenda upande wa kulia, kafinya kuja kushoto. Japo atumia mguu wa kulia lakini akakunguta kwa shuti la kulia lile mguu wa kushoto. Goalkeeper akaupaka mafuta kidogo tu katelezea juu. Na kuwa goal kick na kuwa kona. Mali wanayo wao Mwembe Makumbi. Wanataka kuondoka kwa pasi fupi fupi. Kweli. Hey, wamepoteza. Ingiza ndani huku kwenye box ile. Bajaber anadhibitiwa, mpira unakwenda nje, ni goal. Simba akitaka kufanya mabadiliko. Wachezaji wawili wamenyanyuliwa. Anthony Mligo. Mligo. Bajaber ameweka tena Mligo ndani ya boksi. Ingiza pasi ya chini na kao, unaondosha vijana Mwembe Makumbi. Pasi yake akiingia Bashiri Kibaila. Bashiri Baila. Haya. Tumbukiza ndefu ndani huku. Wanaondosha Mwembe Makumbi. Boli iko kwa Semfuko, sehemu salama zaidi. Kamara cheza na Derek. Semfuko tambaliza kwenye njia kwa Chasambi. Ingiza ndani kule, nawekwa chini Budo. Free kick anapata Simba nje kidogo tu ya 18. Mwamuzi anasema weka hapa uende huku. Kumbana na shughuli nzito pale. Yule mwamuzi alikuwa karibu kabisa na tukio, anatembea na boli. Goalkeeper Suleiman Omari akiwaelekeza wenzake wapi wasimame kupunguza hatari inaweza kuwakuta. Wachezaji wawili nyuma ya boli wa Simba Sports. Kuta ni wa watu wanne. Ingiza ndani kule, cheza na golikipa anamtoka na ukamata tena. Usio na mwamuzi. Tumbukiza ndani kule. Gonga kichwa, mpira ukiondolewa. Kona saba zimepigwa kwenye mchezo mzima na zote zimepigwa na Simba. Joshua Mutale kwa mara nyingine tena anaitumbukiza kubwa ndani kule. Anautoa nje Mwangosi. Mtafuta Mwangosi. Mwangosi anawakabwa kweli kweli. Hawataki hata kugeuka ageuke. Ndio kukaba inaruhusiwa kisheria kwa sheria za soka. Mutale. Mutale. Mligo. Cheza na Semfuko. Budo. Mzamiru Yasin amemwona mtu kapita, ameweka ile. David Kameta pembeni kule. Pambana pambana Duchu kule. Ingiza ndani huku. Mzamiru ajaribu mwenyewe shuti ile kubwa la kwenda nje. Nyulia Budo ndani kule. Budo. Mwangosi anamwachia tena Awesu. Imewekwa kwenye njia pembeni kule.
David Kameta Duchu na iwai anaingiza ndani kule. Chupu chupu ajifunge hapa. Chupu chupu. Lakini akatoa nje beki wa kulia Saidi Hamza. Cross maridadi kabisa ile ya David Kameta. Wa kwanza ukamparaza, wa pili akaamua kuweka nje. Awesu anatumbukiza mpira mkubwa ndani kule. Bado huko Anthony Mligo. Mzamiru Yasin. Joshua Mutale Budo. Mwakutani pale pale kwanza. Bashiru Awesu. David Kameta. Nabi Kamara. Nabi nazuiwa Budo ile. Ndosha Mustafa Muhsin. Pina na mabeki wawili na kipa ametokea Hussein Abel. Chamou Karaboue. Budo. Joshua Mutale ameweka kwenye njia ndani kule. Bado inazagazaga. Na wai goalkeeper anaukamata. Suleiman Omari. Ananyanyuliwa Anthony Mligo. Anaanguka tena. Ananyanyuliwa na Saidi Hamza. Inaonekana bado ana maumivu. Ndio mwamuzi, vipi hujaona? Anamwambia hapana. Hizo pasi nzuri sana ile. Ni namna ambavyo alienda kukutana na beki wa kushoto Musa Jumanne, alilazimika kukata ile, kumlia denge kuja kukata ile. Ndivyo ambavyo alifanya Hussein Abel, goalkeeper wa Simba. Budo anachomoka nayo kwa kasi. Mutale anachezewa faulu na mwamuzi anajisachi. Sachi mwamuzi, kadi ikionyeshwa juu ikienda kwa Nasoro Ramadhani Abdullah Cholo. Chomoka kwa kasi kubwa sana ile. Inaonekana angeleta madhara, akaamua adhibitiwe akiwa mbali. Joshua Mutale Budo. Dakika 90 zikimalizika namna hiyo,